Macho.
Kwa mgeni rasmi leo tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2021. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote nichukue fursa hii kwa niaba ya mdhamini wa mashindano na kamati ya mashindano ya Idd Azzan Cup kumkaribisha wewe mgeni rasmi pamoja na michezo wengine wote kwa ujumla katika ufunguzi wa mashindano yetu haya ambayo kwa mwaka huu utafungua leo katika uwanja huu wa shule ya sekondari ya Magomeni, uwanja wa Barafu. Karibu sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nichukue fursa hii sasa kutoa historia fupi ya mashindano haya. Mashindano haya yameasisiwa toka mwaka 2009 na aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha mpira wilaya ya Kinondoni, mwenyekiti wa chama cha mpira mkoa wa Dar es Salaam, diwani wa kata ya Magomeni kipindi cha 2000 mpaka 2005, mbunge wa jimbo la Kinondoni 2005 mpaka 2015, ambaye kwa sasa ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama barabarani mkoa wa Kinondoni, Mheshimiwa Eid Mohamed Azan. Mashindano haya ambayo hushirikisha timu kutoka wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam wanachezwa kila mwaka, lakini katika kipindi cha mwaka 2019 na 2020 mashindano haya yalisimama kutokana na uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu. Kwa mwaka huu mashindano haya yatashirikisha timu 24 ambazo zitakuwa katika makundi manne na hatimaye kupata timu 8 kwenda hatua ya robo fainali. Hatua inayofuata ya nusu fainali itakuwa na timu 4 hadi kufikia hatua ya fainali ambapo itakutanisha timu mbili. Mheshimiwa mgeni rasmi, kila jambo linaloanzishwa huwa na malengo yake. Lengo kuu la kuanzishwa kwa mashindano haya ni kukuza, kuibua vipaji na kuwapatia ajira vijana wetu ambao wanacheza mpira katika ngazi ya madaraja ya chini. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na lengo hili, mdhamini wa mashindano haya pia amezingatia kuwa mashindano haya yanabeba ujumbe wa kitaifa katika kuihamasisha jamii katika masuala mbalimbali yakiwemo masuala ya usalama barabarani, na hii ni kutokana na mdhamini kuwa mdau mkubwa wa usalama barabarani, na pia amezingatia ajali nyingi zinazotokea katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, hasa wilaya ya Kinondoni, kutokana na ongezeko kubwa la watumiaji wa vyombo vya moto na watembeao kwa miguu kwa kutozingatia kanuni za sheria barabarani.
Ambaye ni mwenyekiti wa kamati ambayo inasimamia mambo ya usalama barabarani na kamati nzima iliyoandaa mchezo huu ama ligi hii. Okay. Aliandaa ligi hii. Naomba nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza sana kamati ambayo imeandaa ligi hii. Naomba tuwapige makofi kamati hii. Asante sana mwenyekiti. Lakini pili ni kuwapongeza vijana ambao wamekubali kuweza kujiunga kwenye ligi hii na kujua kwamba usalama barabarani ni jambo la muhimu sana ambalo linaokoa maisha yetu, na kama tutajali usalama barabarani, maana kwamba tutaendelea kuwa hai, si ndio ndugu zangu? Na tukiwa hai tutaendelea kufanya mazoezi. Tukifanya mazoezi tutainua vipaji vyetu, tukiinua vipaji vyetu tutapata fedha. Mjipigie makofi, hongereni sana. Hongereni sana. Lakini kubwa ni chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam ambao wanatunga mkono wilaya ya Kinondoni. Asanteni sana. Naomba tuwapigie makofi mkoa wa Dar es Salaam. Nimeona wawakilishi wako hapa kutunga mkono Kinondoni na kuunga mkono kamati, ina maana mnaunga mkono vijana wa Kinondoni. Tuwapigie makofi kamati. Pia uongozi wa chama cha mpira katika wilaya yetu ya Kinondoni, Kazi mnayofanya ya kuwaunganisha wapenda michezo Kinondoni na vijana wa michezo Kinondoni, hasa soka, ni kazi kubwa sana. Nawapongeza sana chama cha mpira wilaya Kinondoni, asanteni sana. Hamjaweka urasimu, mnafanya kazi nzuri, mnaunga mkono, na sisi kama serikali tutaendelea kuwaunga mkono. Na ndio maana eneo hili ni eneo la shule, eneo hili ni eneo ambalo tunasimamia sisi kama serikali ya Kinondoni, liko chini ya idara yetu ya elimu, kwa waheshimiwa madiwani, mstahiki meya na viongozi wote wa wilaya. Lakini hatujakataa, tumekubali mwezi kukaa hapa na kufanya mchezo huu katika ligi yenu ambayo inashika timu zote 20. Hii ni serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, anawapenda wana michezo katika wilaya ya Kinondoni, na mimi nimekuja kama mwakilishi wake. Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Labda tuniseme, na mimi nitafuatilia ligi hii kuona kwamba nijue vipaji vilivyopatikana. Mimi ningependekeza mwenyekiti wa kamati, hebu mpate timu ya combine baada ya ligi nzima kuisha, tuone nani ambaye ana vipaji hapa anaweza kaunda timu yetu katika wilaya yetu, ili tupate vijana ambao wanakuwa ni bora katika wilaya ya Kinondoni. Hata zitokea ligi kwa wilaya zingine tuwapate wa Kinondoni. Ningependa hiyo nipate pia na nijue vijana wenye vipaji wale, si ndio ndugu zangu? Maana Dar es Salaam hii na Kinondoni, si ndio? Kinondoni sio Kinondoni yenyewe, wakitafuta wachezaji sio wanaanzia Kinondoni. Sasa tuwajue vijana wale ambao na nyinyi wenyewe mtawapendekeza kwa kweli hawa wako sawa sawa. Hata sisi tukiulizwa ulizwa na timu zetu zile, tuna KMC wilaya ya Kinondoni, waje wachukue vipaji huku ndani, wachukue vipaji huku ndani. Na mimi nakubaliana na ninyi kwamba ligi kama hii ifanyike wakati mwingine, ule wakati ambao ligi imeisha, ile timu yenyewe, ili wale wenzetu wachukue vipaji kutoka kwenye wilaya zetu hizi. Nakubaliana na ninyi, sisi tuko tayari kuwaunga mkono, lakini vijana kumbukeni, sisi kama serikali, mbali na kwamba mko kwenye michezo, tuna zile 4% kwa ajili ya vijana, kina mama na wenye ulemavu, 10%, 4 kwa vijana ambao ni ninyi, 4 kwa kina mama na 2 kwa wenye ulemavu. Sasa mbali na kuwa mko kwenye timu hapa, nyinyi mnafahamiana, ninyi mnajuana, undeni sasa vikundi vyenu, mje pale kwa maendeleo ya jamii. Hivyo vikundi vyenu sisi tutawakopesha kutokana na miradi ambayo umeanzisha. Kwa hiyo utafanya michezo, lakini wakati huo uingize fedha, sio uingize hela. Kuweni vijana ambao mnaaminiana, maana taarifa nilizonazo sasa hivi akina dada vijana wanarudisha huo mikopo, lakini vijana kidogo kama mambo lakini naamini ninyi ambao mko pamoja kwenye michezo, mkikutana wanne, sita, watano, mkaunda kundi lenu pale, tuko tayari kuweza kuwakopesha kama serikali, tuko tayari kuwakopesha kama serikali. Na kwa mwaka huu wa fedha 2021 kwenda 22, serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan pale Kinondoni tuna mkopo wa bilioni 3, bilioni 3. Kwa hiyo msikose fursa hii. Baada ya kusema hayo, nawatakia kazi njema timu ya Eagles kutoka Temeke, hongereni sana. Nimesikia kamati hii inaenda kwa mkoa mzima wa Dar es Salaam, jambo zuri sana, hongereni sana Eagles. Lakini pia ninao vijana wetu kutoka Kinondoni, Mzimuni, Mzimuni wewe, na wakubali sana Eagles, lakini nyinyi mkifungwa na mimi nimeaibika. Maana kabla ya Kinondoni nilikuwa niko Temeke, si ndio? Kwa hiyo yote wote ni wa kwangu, lakini mkifungwa Mzimuni mmeniaibisha na mtaibisha uongozi wa wilaya ya Kinondoni. Niseme tu tunawatakia heri. Nimefungua rasmi mashindano haya, hongereni sana. Makofi kwa waandaaji wote. Asante sana. Nipige goli kidogo pale. Ah, twende kagonge kidogo.
Sasa.